Ni kweli Kadzo, wakati mwingine utamwona mtu amekauka rangi yake. Kwa mfano, mimi mmezoea, mtazamaji mmenizoea mimi ni mweusi. Sasa ghafla bin vua niona weupe, mpesa ama ni kuridhika? Ni kuridhika. Lakini wakati mwingine mtu unaweza muona amechoka kweli, kumbe kule kuchoka mfuko unkauka. Lakini nikirudi kwako Kadzo, msimamo wangu utabakia vile vile kwamba kama ulivyosoma hiyo Arafa, Mwenyezi Mungu alipowakutanisha Adam baba yetu na mama yetu Hawa, wengine wanamuita Eve, pale hapakuwa na dola, hapakuwa na dinari, hapakuwa na lolote, ni nyoyo ziliridhiana. Na juzi Kadzo na mtazamaji, nilikupatia mfano nikakwambia pesa ama mali katika huba ama katika mahusiano ya kimapenzi hayafanyi lolote. Nikakupatia mfano nikakwambia yule tajiri mkubwa zaidi ulimwenguni mnamuita Bill Gates, mapesa yote yale, lakini bibi alimshinda. Nikakupatia mfano nikakwambia, hebu angalia gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua, alikuwa na kila kitu Kadzo, lakini bibi akamkimbia. Angalia gavana wa Mombasa hivi majuzi, ana kila kitu, bibi akaitisha talaka tayari, pia gavana ashai approve. Nikakwambia mwangalie msanii Ali Kiba, pesa nkwao pale, lakini bibi ameitisha talaka. Kwa hiyo kumaanisha mali, pesa hazifanyi kitu katika mahusiano ya kimapenzi. Ni mimi na wewe Kadzo, turidhiane mioyo yetu, tuishi pamoja. Nilikwambia ni kupitia wewe Kadzo. By the way, kuna msichana mmoja ameniambia nikusalimia, anaitwa Mwajuma Ali, ananiambia Rashid, yule msichana ni mrembo. Sasa Kadzo, niambie, mimi na wewe tukiridhiana mambo yatakuwa raha, lakini ukiniambia mambo ya pesa, nitakuwa na mapesa pale ndani ya nyumba, lakini utakuwa huna raha. Saraika.
Ushasikia, afadhali nilie kwenye Range Rover kushinda kucheka kwenye bodaboda.